Okay. Karibu katika chaneli yangu ya Mtaita Technology. Na leo tutakwenda kujifunza conditional statement in Python. Kipindi kilichopita katika introduction part 1 kwa upande wa Python tulijifunza variable, tukajifunza variable ni nini, tukajua variable ni placeholder, tukajifunza data type, tukajifunza aina za data type: integer, float, string, boolean, lakini pia tukajifunza namna kuprint as long una print pia pamoja na text. Lakini pia tukaja tukajifunza namna ya kuprint, namna ya kutumia function ya print kwenye Python. So sasa leo tunakwenda ku navigate na kujifunza conditional statement in Python. So kama video hizi zinakusaidia, unajifunza vitu mbalimbali, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunazitoa. So leo tunakwenda kujifunza conditional statement. Before hatujajua conditional statement ni nini, tunatakiwa kufahamu kitu hichi. Kwenye programming language zote lazima ziwe na kitu kinaitwa control structure. Even unatumia C programming, either unatumia C++, either unatumia Java, Python au PHP. Lugha zote zinahitaji kuwa na kitu kinaitwa control structure. Kwa nini tunahitaji control structure? Nikupe mfano mfupi na wa kihalisia. Kwa mfano unataka kudevelop mfumo wa kupiga kura, na kwenye mfumo wako wa kupiga kura unataka kufanya restriction. Kufanya baadhi ya restriction. Kwa mfano, hutaki watoto wahusike kwenye kupiga kura kwenye huo mfumo wako. So kwenye aidha usajili unaweza ukafanya kitu kifuatacho. Unaweza ukarestrict kwa kusema hivi, wanaoruhusiwa kupiga kura ni umri kuanzia miaka 18 kwenda juu, kuanzia miaka 18 kwenda juu. Maanake hapo mpaka hapo utakuwa umeweza kufanya restriction ndogo kwenye mfumo na kupata watu sahihi wanaohitajika kupiga kura. Sasa kwenye programming language tunaitumiaje conditional statement? Maanake tunaitumia kama decision tree ya kufanya maamuzi. Kuna navigate nini kinatakiwa kufanyike na kwa nini kifanyike kwa wakati gani. So tunaenda kujifunza conditional statement. Tuone conditional statement ni nini kwanza. Kwa conditional statement tunaweza tukaidefine tukasema it is used to make, kusema ku make computations or action depending on condition. So tunasema hivi, control structure au conditional statement kwenye Python inatumika kufanya computation au inatumika kufanya action, lakini kulingana na baadhi ya condition. Yaani lazima iwe na kitu inachokipima kwanza kabla haijafanya maamuzi. So kwa mfano tunataka kutengeneza huo mfumo, tumesema labda kupiga kura. Condition itakuwa kuwa umri kuanzia miaka 18 kwenda juu, hiyo ndio condition. Lakini action ni nini? Action ya kwanza inaweza kuwa allowed to, unaruhusiwa kupiga kura, lakini action ya pili inaweza kusema kuwa hauruhusiwi kupiga kura kwa sababu umri wako labda ni mdogo. So kwenye Python, in Python tutaenda kuangalia baadhi ya statements ambazo ni ya kwanza tutaenda kuangalia if statement, lakini pia tutakwenda kuangalia Ya pili ambayo ni if else, if else, if. Tutakwenda kuangalia if lakini else pia ikiwa pamoja ikiambatana na else, lakini pia tutakwenda kuangalia if else, else, if else, if means tunakuwa na if lakini unakuwa na multiple if then unamalizia na else. So tutakwenda kuangalia hivi vitu, lakini pia tukitoka hapo kwenye hizi tuta navigate, tutasogea hapo kwenye kitu kinaitwa for loop, ambayo hii waga tunaita ni repetition, tunaita for loop ambayo ni repetition. Then baada ya hapo tutasogea, tutaenda tutajifunza while loop. Yes, hizi ni conditional statement kwa upande wa repetition. So tutaanza na hizi hapa, tutajifunza if statements, tutamaliza, tutasogea, tutajifunza repetition, tutajifunza for loop pamoja na while loop. Lakini tukishamaliza kujifunza hizi mbili, tutajifunza vitu vya msingi ambavyo vinatumika kwenye repetition ambao ni keywords ambazo zinaitwa, hizi ni zinaitwa ni keywords ambazo keywords huwaga zinaitwa it is reserved words in Python. So hizi reserved words kwenye Python ambazo tutakwenda kuziangalia leo zitakuwa ni mbili. Ya kwanza ni break, lakini ya pili ambayo tutaiangalia ni continue. So tutaanzia kwenye if, tutakuja kwenye repetition, lakini pia tutasogea kwenye hizo keywords mbili na tutaangalia matumizi ya hizo keywords. So twende pamoja, nitasogea kwenye folder langu nilipotengeneza folder la Python, then nitasogea mpaka kwenye button ya kuadd file, then nita add file, nitaita if demo.py. Baada ya hapo nitakuja hapa na tutakwenda kuanza wote kwa pamoja if statement. So if ni nini? If statement. If statement tunajua kabisa if statement it perform the block of code if the condition it is true. So tunaweza kusema it used perform the action if the defined condition be true. So ni moja ya statement, conditional statement ambayo inafanya hiyo block ya if kama condition imekuwa ukweli. So kama umesema kuwa let's tumesema labda age ni sawasawa na 18, then tukasema if age, tukasema labda if age greater or equal to 18, greater or equal to 18, tutasema labda hivi if age greater or equal to 18, tukasema labda print, tukasema hapa tukasema you are allowed to vote. Yes, hivi ndivyo namna ambavyo inafanya kazi. Manake inakuwa na single condition to test. Baada ya kuwa na condition moja ya kutesti, inakuwa na nini ifanye baada ya condition kuwa kweli. So hapa tume declare na kudefine variable, tukasema kuwa age ni sawasawa na miaka 18. Then tukasema kama age ni greater or equal to 18, Yaani kama umri ni mkubwa au sawasawa na 18, maana yake huyo candidate ataruhusiwa kupiga kura. Hivi ndivyo if statement inavyofanya kazi. Ninaweza nikasema hivi pia, naweza nikasema kama namba. So tunaweza tukaprint tukaona output. Ukiprint hapa tunategemea kupata output "you are allowed to vote". So output utaiona hapa chini. Yes, you are allowed to vote. So ninaweza nikaendelea, hii naweza nikafuta tu ili isinipunguzie ukubwa wa screen. Naweza nikasema labda namba, naweza nikasema labda namba iko labda tu to 10, then nikasema kama namba, naweza nikasema kama namba ni kubwa kwa sifuri. So kama namba ni kubwa kwa sifuri, nini kinatokea? Naweza nikasema kama namba ni kubwa kwa sifuri, maana yake hiyo namba inaweza kuwa ni positive number. So tumeona kabisa if inakuwa na single condition ya kutesti. Baada ya kuipima hiyo condition na ikawa kweli, inachofuata ni kufanya block ya code, na ndiyo maana tukadefine hivi: if statement it used to perform the action if the defined condition be true. Kwa hiyo imeperform hii hapa baada ya condition kukubali kuwa kweli. So hivyo ndivyo namna ya if inafanya kazi, inakuwa na single condition, ikishakuwa kweli inakupa output. So tunaweza tuka navigate tukaendelea na kitu kingine kinaitwa if else. So mimi nitaacha hii kama ilivyo, then nitasogea hapa kwenye folder langu, then nita click add new file, then nitasema if ikiwa na else.py. So hapa tutajifunza if else, tutajifunza else if, if na else. So if na else zinatumika combine with if. So tukisema else, it used to perform the code, za kusema code block if the first condition if the first condition are false. Hiyo condition ambayo imekuwa uongo ni ipi? Ni if statement. Yes, ni if statement. So hii inatumika ikiwa combined na if statement. So hii inakuwa hivi: kama condition ya kwanza imepimwa ikawa ni uongo. Sasa turudi kwenye huu mfano hapa, turudi kwenye huu mfano wa if, tuchukue huu hapa, then tukauandikie vizuri. Tuchukue huu mfano, sogee nao, tuje hapa, then tu paste hapa, then hapa tumeshasema kama umri ni mkubwa au sawasawa na 18 anaruhusiwa kuvoti. Sasa je, kama umri sio 18? Yes, umri sio 18, nini kinatakiwa kufanyika? Sasa hapa tubadilishe kidogo, tutumie kitu kinaitwa function inaitwa, ngoja nikuandikia hapa, inaitwa inputs. Sasa input ni function ambayo inatumika tunaweza tukasema tu this is function used, ni function inatumika used to receive, used to tuseme received, inatumika ku received value from, kusema value from user keyboard. Yes, the user keyboard.
Keyboard. Yeah, value yake inatoka kwenye user keyboard. Tunaweza kusema its function used to receive value from user via keyboard. So mimi nataka ni change hii kidogo, niseme age ni sawasawa na int nini, int input nini, nimwambie sasa hapa user, nimwambie user enter your age, then nimpe space, then niingize ni prompt user, nimwambie ingize umri. Akishaingiza umri wake ni upime. Hapa ndio tunapokuja kufanya decision, yaani ni upime, niangalie kuwa umri wa user, je, ni mkubwa au ni sawasawa na 18. Na kama ni mkubwa au sawasawa na 18, natakiwa nimwambie nini afanye, maanake action to be performed. Action ni ya kwanza ni kumwambia kuwa unaruhusiwa kupiga kura kama umri wako umefikia 18. Lakini pia ya pili ndio inapokuja else, maanake inakuja option ya if, tunasema else. Else ni nini? Maanake else tutamwambia hivi, tukamwambia you are not allowed to vote. Yes, you are not allowed to vote. Why? Because you have not enough age allowed for voting. Yani huna umri ambao unaruhusiwa kwa ajili ya kupiga kura, so atakataliwa. So tunaweza tuka print tukaona sasa hivi output itakuja tofauti, itakuruhusu kuingiza value. Yes, imekwambia enter age. Sasa mimi age nimeweka labda 12, inaniambia you are not allowed to vote, means umri wangu uko below 18. Sasa tu print tuone tena, then tujaribu kuweka umri labda tuweke 18, then kwa 18 anakuambia you are allowed to vote. So hivi ndivyo inavyotumika if along with else. Maanake nakuwa na condition ya kwanza ya kutest, then ninakuwa na condition ya pili. Nakuwa na condition ya kwanza. Kama condition ya kwanza imekuwa uongo, maanake nakuwa na option yake. So option ni else. So ninaweza nikawa na mfano mwingine hapa, tukachukua mfano mwingine tu change kidogo hii tufute then hapa tu change kidogo tuweke namba, tuseme namba, yes, then hapa tuseme enter number, ingiza namba, ingiza namba, then tuje hapa chini tuseme hivi if number, inarudi hapa nyuma kabisa, if number, unaweza kuweka brackets ukasema if number modular 2 ni sawasawa na 0. Maanake kama namba imefanyiwa modular, tutaona modular ni nini. Modular ni mojawapo ya operator, tutakwambia kazi yake. If number modular to 2 ni sawasawa na 0, maanake kama modular imefanyiwa hiyo namba, hii namba hapa ambayo user ataingiza imefanyiwa modular. Modular ni nini? Sasa hapa ndo nitakuonyesha modular ni nini. Nakuandikia kwa juu kidogo, tutasema modular e percent inafanyaje kazi? Kwa mfano ameingiza user number, assume ameingiza namba 10, then hiyo namba ikagawanywa kwa hii mbili ambayo tumeiweka hapa, hii mbili, then tunajua ukichukua 10 kigawanya kwa mbili ni sawasawa na 5. So modular inatumika kuangalia remainder. So tunajua kabisa 10 ukigawa kwa mbili ni sawasawa na 5, means remainder equal to 0. So modular inatumika kuangalia hii remainder, kile kinachobakia baada ya kugawanywa, sio jibu. Manake inatumika kuangalia Kilichobakia baada ya kugawanywa. So na hii kwa lugha nyingine inaitwa equal operator. So inatumika kupima quality ya variable 1 na value 2. So kwa hiyo ukitumia hii operator ya divide na ukatumia value ya 10 ukasema imegawanywa kwa mbili, then jibu likawa ni tano, means remainder yake itakuwa ni sifuri. Sasa assume user ameingiza labda namba nyingine, means ikafanyiwa division, then remainder ikabaki labda ni sifuri au ikabaki ni moja, means hiyo namba itakuwa ni even. So umekumbuka kuwa tunasema kuwa if inafanya code action itakayokuwa kwenye kodi kama condition imekuwa ni kweli. So hapa chini tutaandika nini ifanye kama hiyo namba imegawanywa kwa mbili then remainder ikawa sifuri. Maana tutamwambia kuwa tuta take quotes, tutamwambia ni even number, tutamwambia ni even number. Yes, inakuwa ni even number. Then baada ya hapo tunaambia else, maanake else hiyo namba imegawanywa then ikaonekana sio even number, maanake hiyo namba itakuwa ni odd number. So hapa uta print then utaangalia hapa itakwambia kuwa hiyo ni odd number. Yes, so tutaingia kwenye run command, then tutapata kitu kinaitwa enter your number, then tutaingiza namba labda tumeingiza namba labda ni 10 kama tulivyokuwa nasema, itakwambia hiyo namba ni even. Tukarun tena tukaangalia tukarun tukaweka labda tano, manake ikatuambia ni jibu ni hiyo namba ni odd number. Manake alichokifanya alichukua hiyo tano akaiweka hapa, alichukua tano akaweka hapo, then akaigawanya kwa mbili akapata jibu ni unapata ni mbili, alafu inakuwa na remainder. So kwa hiyo hivi ndivyo inavyofanya kazi else if. So inakuwa na condition ya kwanza, then inaipima. Baada ya kuona condition ni uongo, ina navigate kwenye hiyo condition nyingine. So tutatembea tena, tuta move kwenye mimi nitatoka hii nitaiacha kama ilivyo. Nitatoka nitafungua faili nyingine nitaiita if along with else, l if waga inakuwa l if, then inakuwa na else, so dot py. Nice. Sasa hapa tutaenda kuangalia if, yes, if l if yes along with else. So hii inafanyaje kazi? Maanake hii inafanya kazi kama switch. Inachofanya kazi inafanya hivi, hii inakuwa na multiple condition to test, means inakuwa na more than one condition to test. Tunaweza tukasema it having more than one, hapa tuweke hivi, it having more than one condition to test. Yes, more than one condition to test, then ina decide itakayokuwa kweli, maanake hizo zingine zote itazi ignore. So inachokifanya ni kufanya kitu kifuatacho, inakuwa na if ya kwanza, then hiyo if ya kwanza kwa mfano inakuwa na if ya kwanza inasema labda tuseme hapa tuna test labda tuseme tuangalie labda tuna test labda day, so katima day hii day tuipokee kutoka kwa user, tuambie day int input, then Tuipokee kwa user, tumwambie user enter, tumwambie tu ingiza nambari, tumwambie ingiza namba ya siku. Yes, tukampa na space, then tukaja hapa tukasema kama nini, kama day hapa tuna ndio vile tumekubaliana kuchukua, tunaweza kusema tu kama siku, then hapa tukaswitch siku. Yes, tukaswitch siku, then tukaambia kama siku ni sawasawa labda na moja, maana yake hiyo tunajua ni lini, tunajua ni Jumatatu, tunaambia hiyo bwana ni Jumatatu, Jumatatu. Then baada ya hapo tutakuwa tena na kesi nyingine ambayo itatumika. Tumesema it having more than one condition to test means inakuwa na condition ya kwanza ambayo ni siku ya kwanza, then inashuka chini na kuwa na condition nyingine, maana yake inakuwa ni elif. Hivi ndivyo inavyoandikwa. Yes, inaandikwa kwa muundo kama huu. Then hapa itakuwa na print, itakuwa na print. Sasa ukiangalia vizuri control structure zote kwenye programming language zinafanana ufanyaji wa maamuzi, lakini zinatofautiana kwenye namna ya uandishi. Kwa mfano ukiangalia hii inaitwa elif, haina else if yote. Kwa mfano ukija kwenye C programming, tuki scroll down kidogo, kuna bank management hapa, tuangalie kwenye bank management hapa, ukiangalia if inavyofanya kazi, utakuta haiwezi kukosa else if. Tutaangalia syntax the way zinavyotofautiana. Syntax ya else if, take some time to scroll kucheki wapi tumetumia else. Naweza nika navigate labda nikaja hapa kwenye calculator nikacheki au nilitumia sana case nilitumia lakini naweza nikakuandikia hapa. Ukija hapo ukiandika inaandikwa hivi else, then inakuwa na if kama hivi. So hii inakuwa kwenye muundo kama huu, lakini kule kwetu tumeona kwenye Python tunatumia elif, maanake haina else yote, uandiki yote. So tukija huku tunaona tunavyoandika. Tukija hapa kwenye else if inaandikwa elif. So hapa tunakuwa tena na condition, tunasema tuna test tena siku ikiwa sawa sawa tu na mbili, maanake hii itakuwa ni siku gani? Itakuwa ni Jumanne, Jumanne. Then tutaenda tena tutatengeneza elif nyingine, then tutaangalia labda siku imekuwa sawa sawa labda na tatu, maanake hapo tutaambiwa hiyo siku print, tutaambiwa hiyo siku ni Jumatano, Jumatano. Then tunaenda sasa tunaangalia else if, then tuna haiandikwi elif, inaandikwa elif. Yes, tunaangalia hapo labda siku imekuwa sawa sawa labda na nne, manake hii itatuambia ita print, then itasema kuwa hiyo siku itakuwa ni Alhamis, Alhamis. So nita navigate, nitasogea tena kwenye if nyingine, if, then nitaandika labda siku ni sawa sawa na tano, maanake itakuwa ni Ijumaa. Then nita print, then nitaona kuwa inasema ni Ijumaa, hiyo ni siku ya tano. Then nita scroll tena nitasema elif siku imekuwa sawa sawa labda na andika kodi vizuri maanake zipe space, imekuwa sawa sawa na tano, means hiyo siku itakuwa ni ita print, itakwambia Hiyo siku ni Jumamosi. Jumamosi. Then nitamalizia na if nyingine ambayo kuwa hii itakuwa inapima siku ni sawasawa na siku ni sawasawa, tumeanza na moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Nimerudia hapa nne, tano, hapa ni sita inakuwa ni Jumamosi, then saba inakuwa ni saba, inakuwa itatuambia hiyo saba, arrange code proper. Ukipata error ni rafiki ni rahisi kuzi solve. So hapa itakwambia kuwa ni Jumapili, Jumapili, siku ya jua. So inakuwa ni kama hivyo. So unaona hapa tunakuwa na case zimepangana kama hivi. Hapa tunakuwa na siku ya kwanza, tunakuwa na siku ya kwanza, tunakuwa na siku ya pili, tunakuwa na siku ya tatu, na zote hizi ni condition. Condition ni zipi? Ni hizi ambazo zinakaa kwenye brackets, maana yake inatumika kupima kama hiyo ambayo imeingizwa namba ya siku na user imekuwa labda imemeet kesi fulani, maana yake ndio itatumika hapo. So tuta print then tutaona inatu prompt vipi. Hapa inatu prompt, inatuambia ingiza namba ya siku. Mimi okay, sijamaliza kidogo hapa, tunaweza tukamalizia labda kwanza nikuonyeshe kwa nini nakwambia sijamaliza. Hapa nitaweka labda 12, haitafanya chochote, sawa eh? Maanake tunachokifanya tunasoma kuwa ni if else na else yenyewe. Maanake sasa kama hizi zote zimekuwa none of above, nini ifanye? Maanake tutaweka kitu kinaitwa else. Sasa else tutaiambia else nini? Tutamwambia print, tunaweza tukamwambia invalid, tunaweza tukamwambia ingiza namba kuanzia 1 mpaka 7. Yes, kitu kama hicho. So baada hapo tuta print then tutaangalia sasa. Maanake hapa nikiingiza labda 12 itaniambia invalid input, ingiza 1 mpaka 7. Then nikirani tena nikiingiza labda tuseme labda nimeingiza 0, itaniambia pia invalid input, ingiza 1 mpaka 7. Then niki navigate niki print then nikija nikiweka namba 4 itaniambia ni Alhamisi. Ni kweli ukiangalia hapo juu namba 4 ni Alhamisi, Ijumaa ni namba 5, namba 6 ni Jumamosi, then Jumapili namba 7. So unakuta inakuwa na more than one conditional to test. Maanake tunakuwa na condition ya kwanza ambayo ni if, ambayo inafanya kama condition imekuwa kweli, then unakuwa tena na else if, maanake condition ya kwanza imekuwa uongo, una test ya pili, ya tatu, ya nne till unapofika kwenye mwisho ambao unapata condition imekuwa ukweli. So hiyo ni conditional statements kwa upande wa if, if else na else if. So tunataka twende tukaangalia repetition, then tukitoka kwenye repetition kama tulivyokubaliana hapa juu, tukitoka kwenye repetition, tukitoka kwenye else if tunakwenda kwenye repetition, then tunaangalia hizi repetition mbili, then tunaangalia keywords hizi reserved words in Python ambayo ni break na continue. So tutoke kidogo hapa, rudi hapa, chukua faili, andika loop.py. Yes, tutakwenda kuangalia loop ambao tutakwenda loop. Kwanza loop ni nini? Loop ni repetition. Loop ni repetition of block of code, repetition of block of code based on some condition. Yani ni ile namna ambavyo unarudia. Hii ni condition, yes, hapa ika nani, repetition of block of code based on some condition, maanake inarudia mpaka pale. So inamaliza lini? Maanake itamaliza tunasema Based on some condition. Manake ita end, itakuwa ina end if condition become false, ndio itakapoishia repetition. Kwa repetition ni ile mrudio, unakuwa narudia kitu labda mimi nataka kuhesabu namba kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 10. Sasa siwezi kufanya kitu kama hichi, labda nataka nirudie hili neno multiple times, siwezi kufanya okay. Siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi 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 hivi. Hii ni upotevu wa time. So hii issue ya kufanya hivi imekuja kuwa solved na kutumia kitu kinaitwa repetition. So tutaenda kuangalia repetition, tutaenda kuangalia repetition ambao hapa tutakwenda kujifunza while loop, ambao while loop inakwambia ina executing the block of code as long as condition imekuwa kweli. Maana yake inakuwa kitu kama hichi. While sasa tunaenda kuanza na while, then tunakuja nani, tutakuja tutaangalia loop ya for loop yenyewe. So while loop inakwambia it executes the block codes if the condition is true. Maanake ili uingie kwenye body ya loop ya while, maanake condition ni ukweli. Kwanza yenyewe imekwambia ni while, maanake ingawa kitu fulani kimekuwa kitu fulani, ndio ufanye kitu fulani. Manake ingawa imekuwa moja, so rudia mpaka pale ambapo nimekuwekea hitimisho. So syntax yake inakuwa kwa mfumo kama huu. Unakuwa na kitu kinaitwa while. Hapa nitafungua, nitasahau kuweka comment, nitasema while, then unakuwa na kitu kinaitwa expression, inakuwa na while, then unakuwa na expression, then baada ya expression maana yake unakuwa na statements. Hapa nitaweka kitu kama hichi, unakuwa na statements, yes, statement, unakuwa na statements, maana yake haiwezi kuwa moja, unakuwa na hizo statements. Sasa hii huwa hii inaitwa ni syntax, inaitwa ni syntax, inakuwa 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 ni syntax of. So while loop inakuwa na expression, maanake hii ni kama condition, una yani expression unaeleza nianzie labda expression ni condition, maana unapima kuwa labda ingawa imekuwa kitu fulani, maanake rudia hii statement mpaka pale nitakapokuambia basi. So inakuwa labda kwenye kitu kama hichi hapa, ninakuwa na kitu kinaitwa i, unaweza kusema i ni sawasawa labda na moja take place, acha nasema sawasawa na moja, then unasema while, naweza nikasema labda while i ni less labda to 10. Yes, nikafunga kitu kama hicho, nikasema labda print, nikasema labda print i, nikasema print i, then nika terminate, then nikasema labda i ni sawasawa na i sawa na i plus 1. So nini kimefanyika hapa? Hii irudisha nyuma hapa. Yes, hapa unakuwa umesolve error. Manake hapa nini kimefanyika? Anakuambia kuwa kama kwanza umeanza ku declare i ambayo ni variable, then ukasema ukiweka hapa cursor itakwambia ni variable. Yes, variable ambayo type yake tumeweka ni moja.
Variable ambayo tumesema ni sawa na moja, then tukasema kama ingawa moja ni ndogo kwa 10, so endelea kuprint hii i, sawa eh? Then hapa tunakuwa na kitu kinaitwa update counter. Yes, una update counter baada ya conditional kutest then na kuprint. So hapa tukija tukiangalia hapa, tukija tukiprint hapa, ukija kuprint hapa unapata kitu kuanzia 1 mpaka 9. So unapata kitu kama hicho. So nikisema hapa labda ni less iko to 10, maana yake itaanzia 1 itaishia na 10. Yes, itaanzia 1 mpaka itaishia na 10. Sasa hapa unataka labda kuprint useme labda niseme happy birthday 10 times. Naweza nikasema happy birthday, naweza nikasema happy birthday. Maana nataka kusema happy birthday 10 times. Maana hapa nikija nikiprint, maana yake itaniambia happy birthday mara 10, mara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So hivyo ndio namna ya kutumia while loop. So tutasogea, tunavigate, tutasogea kwenye tunaweza tukaangalia mfano wa pili labda mfano labda wa kutumia while loop kwenye real words example. Tunaweza tukaangalia hapa mfano wa while loop. Yes, mfano wa while loop labda tunaweza tukasema labda passwords. Tunaweza tukasema labda password ni sawa sawa labda na empty, sawa na empty, then tukasema while passwords, tunaweza kusema while passwords not equal, tunaweza kusema not equal to admin. Yes, kama password not equal to admin, nini ifanye? Maana yake tusema password, yes, password ni sawa sawa labda na input. Maana yake password labda ni sawa sawa na input, tunaweza kuambia enter, yes, enter passwords. So tunamwambia kuambia kwa enter passwords. Yes, hapo tukampa space, then hii tunaweza tukafuta kitu kama hichi, then tukaprint hapa, angalia labda oh, error hapa tunakuja tunaangalia labda tumesema hapa lazima udefine kwanza, useme password. Yes, password ni sawa sawa na empty. Yes, lazima udeclare hii variable password ni sawa sawa na empty, then ukaandika labda hivi, ukaandika hivi, maana yake itaendelea mpaka pale ambapo utaweka password ambayo ni correct. So sasa tufanye hivi, labda nimeweka password ikawa correct. Sasa nataka niambie nini nifanye. Sasa niseme if password iko, labda naweza kusema equal to, naweza kusema equal to admin, equal to admin. Yes, kama nitakuwa ni sawasawa na admin, hapa naweza nikamwambia kuwa naweza nikamwambia print, naweza nikamwambia print, nikamwambia successful login as admin. Yes, naweza nikamwambia hivyo successful login as admin. Yes, if password, yes, if password. Sasa tutaangalia hapa tutaangalia kwa nini inatuchapa error. Yes, tutasema if password equal to admin, equal to admin, then hii sasa inabidi usogeze mbele kidogo hapo. Yes, if password equal to admin, maana itakwambia successful login. Sasa ninataka kwenda kukuambia kwa nini waga wanasema while loop ndio inatumika kwenye system nyingi. So hapa tukija tukiandika labda moja hivyo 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 hivyo, haikubali.
Mpaka pale tutakapoandika admin, then tukienda inakwambia successful login as admin. Sasa while loop sana sana inatumika kama haujui ni mara ngapi hizo iteration zako zitakuwa printed. So it used when user hafahamu au huyo developer hafahamu how many times iteration will be printed to the program. So anachokifanya yeye anatumia while loop, manake anachokifanya ni pale ambapo user amemeet vigezo vyetu anaweza kusajiliwa, ndio while loop inavyofanya kazi. So hivyo ndivyo while loop inavyofanya kazi. So tutatoka tutaenda kwenye kutumia tena, nitatengeneza faili nyingine nitaliita for, then hapa nitaandika loop.py. So hapa tutaenda kuangalia for loop. Sasa for loop in Python anakwambia it iterates a statement. Sema it iterate the, oh, sorry, the statement if condition became or tunaweza kusema or it iterate the statement or part of program, it iterate the unaweza kusema it iterate, unaweza kusema in other it iterate the parts of a program, it iterates the part of program many times. Means hapa unajua sasa ni how many times your iteration will be printed for that program. So hapo tutakachokifanya, hii inatumika it used. So hapa naweza tukaiweka hapa juu ili usisahau. Tunaweza tukaweka hapa, hii tuna deal sasa hivi na for loop. Tunasema it iterate the program. Hapa tunaweza tukasema program several, the program several times. So ni kitu ambacho kinaitwa frequently. Inatumika pale ambapo haujui, not haujui, ni pale ambapo unajua ni how many times utaprint statement yako. So inakuwa na some condition, then inakuwa na syntax ifuatayo. So inakuwa hivi, inakuwa na kitu kama hivi. Hapo tutakuandikia syntax ya for loop. Yes, syntax ya for loop inapokuwa inakuwa kwa mfumo ufuatao. Cha kwanza kabisa inakuwa na kitu kinaitwa for, then inakuwa na kitu kinaitwa iterating variable, if I'm not mistaken, inakuwa na iterating, then the underscore, then take to var. Then baada ya hapa inakuwa na kitu kinachoitwa initial, maana inakuwa na initial, then inakuwa na kitu kinaitwa range. Yes, lazima iwe na kitu kinaitwa range. Then inakuwa na iterating variable labda i, inakuwa na in, then inakuwa na hiyo range. Range ni other way wanaita sequence. Yeah, sequence. Kwa na hiyo kitu kinaitwa sequence. So inakuwa na iterating variable, then inakuwa na in, then inakuwa na range or sequence. So baada ya kuwa na kitu kama hichi hapa chini, maana yake itakuwa na kitu kinaitwa statement. Statement inakuwa na hizo statement za kuwa printed, au tunaweza tukasema tunaweza kusema block of codes, inakuwa na block of codes ambao zinakuwa printed. Sasa hapa tunaweza tukasema labda examples. Tunaweza tukasema hivi kwenye example hapa tunaweza tukasema labda i ni sawasawa na 1. Other way tunaweza tukasema pia n ni sawasawa. Hapa tupokee sana namba kutoka kwa user, tuseme sasa na inputs, sorry, input, then tuweke kitu kama hichi, Then tumprompt user tumwambie enter n value. Ukisema n value maana yake sio value ya n, maana yake hizi ni value ya numbers, yani zile ni unataka ziwe na namba ngapi. Ukiambiwa n's maana yake ni idadi ya namba ambazo unataka ziwe printed. So baada hapo tutatengeneza for loop kama tulivyosema, syntax yake hapo juu inakuwa na for, then inakuwa na kitu hapa ndani kinaitwa i, then inakuwa na e, then inakuwa na range. Maana yake range ni wapi tu wapi. Hapa tunaweka range, tunaweka labda tunaweza kusema 1 comma comma n plus n plus, yes, n plus 1. Yes, kumbuka n ni n number, hiyo namba inayoingia. Maana hapa ndo tunatengeneza counter. Hapa ndo tunatengeneza counter, i count from where to where. Then tunaweka hivi, then hapa tuna print nani hapa tuta print i, then tutaweka comma comma end, then tutaweka equal sign, then single quote. Then mpaka hapo tutakuwa tumetengeneza for loop, then tuka print. So hapa tunaweza tukatengeneza kitu kama hichi, then ingiza n number, mimi nikaweka 10, maana ita print kuanzia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, maana inahesabu kulingana. Kwa nikitaka labda kuanzia 0 naweza kuweka 0, then nika print kuanzia 0 hapa nikasema 10. Yes, vile vile ita print, labda nika run tena nikasema labda mpaka 20. Yes, itatembea mpaka 20. Yes, itatembea mpaka 20, itatembea mpaka 20. Yes, hapa tukasema labda 20, maanake itahesabu kihivyo, itaanza moja hiyo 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 mpaka 20. So hivi ndio namna ya kutengeneza loop. So sasa tunakwenda kuangalia hizo statement keywords mbili ambazo zimebakia, kwa sababu tulikubaliana tutajifunza repetition, tutaangalia for loop, lakini pia tutaangalia while loop, lakini pia tutaangalia keywords. Yes, keyword tukakubaliana ni reserved words in Python. So tunakwenda kuangalia hizi keywords zinatumikaje kwenye Python. So tutaangalia hizo keywords, angalia hizo keywords zinavyotumika kwenye Python. So tutakwenda kuangalia hapo, tutafungua file then tutaandika hapa break. Yes, tutaandika .py, then tutaenda kuangalia break ni nini. Hapa tutadefine break. Yes, break kwenye Python waga tunasemaga hizi statement tunazitaga ni jump statement in Python. Tunaweza tukaziita hivyo. Hapa tunaweza turudi hapa kwenye kitu yetu, then tuandike hapa waga zinaitwa ni jump statements in Python. Yes, zinaitwaga jump statement in Python. So taangalia hizo keywords zinatumikaje na kwa nini kuna kuwa na hizo kitu. So hii ni nini? Waga wanasema it used to alter, kuchange, kubadilisha the flow of loop, like you want, yes, you want to skip a part, yes, to skip a part, to skip a part, to skip a part of a loop. Yes, Manake hii unakuwa na labda unahesabu labda moja, mbili, mbili, tatu, tuseme labda unahesabu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10 hizo. Sasa wakati unahesabu unataka labda namba 5 isitokee, au ukifika kwenye namba 5, yes, break inavyofanya kazi, ukifika kwenye namba 5 hizo zingine zote unaziignore, maana hizo zingine zote hazita, hizo zingine zote zitaondoka, maana una skip part ya hiyo section then unaendelea na kitu kingine. So ina terminate, hii huaga inatumika ku terminate. So the main purpose ya kutumia break maanake it used in simple way kabisa, tusema it's used to terminate a loop. So mfano wa break keywords, mfano wa break keywords tutauangalia, lakini pia tutaangalia mfano wa continue. So syntax tuangalie syntax kwanza. Tutaangalia syntax ya break syntax yake inakuwa kwa mfumo kama huu. Maanake inakuwa na kitu kifuatacho. Hapa tunaandika tu kabisa mfano, tunaandika tunakuwa tuna i tunasema sawa sawa na 1, then tunakuja tunasema while, sema labda while i, yes, ni ndogo kwa 6, yes, then una terminate, then unasema print, sema print, yes, una print i, yes. Na ku print i tutasema if i, yes, i equal to 3, kama i imekuwa sawa na 3, maana yake nini ifanye? Utasema break, then uta terminate, then utasema i, usisahau kuweka counter i plus equal to 1. So hapa anachokifanya inasoma. So kama itafika kwenye 6, maana yake itaishia hapo hapo, haitaendelea. So inakuwa kitu kama hichi, maana yake ina count. So hapa tu fix error kwanza. Okay, while i ni sawa na 1, while i ni ndogo kwa 6, print i, if i ni sawasawa na 3, yes, kama i imekuwa sawasawa na 3, tunasema break, maanake ishia hapo, and then una update counter. So to print tuone, imehesabu, maanake ime count 1 2 3, then ikaishia hapo. So ingekuwa hakuna break, maanake ingetakiwa ifanye kitu kama hichi, inge count mpaka 5, kwa sababu condition inasema kama moja ni ndogo kwa 6 ndio ita print. Kama moja ni ndogo kwa 6, maanake i ni 1. Kama imekuwa ndogo kwa 6, ukitaka 6 itokee, maanake hapa tunaweza tukasema equal to 6. Maanake ukija hapa ukirun, maanake ita count mpaka 6. So sasa mimi nataka ikifika kwenye 3, tuseme labda if turudi hapa, sema if labda i imekuwa equal 4, yes, manake imekuwa equal to 4, then break, imekuwa sawa na 4, manake iishie hapo hapo. So tutarudi hapa, tutaangalia, tutarudi hapa, tutaangalia hapa break kwa sababu gani inatuchapa error. Yes. If break can be used only within a loop. So hii lazima itatumika within the loop na miss kutoka nje ya loop. Tunaandika kitu Andika kitu kama hichi, andika kitu kama hichi, tunaandika kitu kama hichi. Yes, tunaandika if, pia tukaandika hapa, tukaandika break. So ikawa kama condition imekuwa sawa sawa, imekuwa sawa sawa na i, imekuwa sawa sawa na i means hiyo loop itaishia kwenye, itaskip hiyo, sorry, itaskip tatu, then itaishia hapo hapo. So hapa tutaendelea sasa na hiyo continue. So tuta navigate hapa, then tutakuja kwenye kitu kama hichi, then tutaandika sasa continue py, then tutajifunza sasa continue. So continue ni nini? Continue statement, it used to bring the program control the beginning of the loop. So inafanyaje kazi? Manake continue statement inatumika, it is used to skips the remaining lines, yes, of code inside the loop and start the next, it start the next iteration. Hichi ni nini? Manake ina wakati usije ukawa confused. Tumesema keyword ya break, where is keyword ya break? It used to alter the flow of loop, like you want to skip a part of a loop. It used to terminate a loop. Maanake kuterminate ni kuishia baada ya condition hiyo uliyoiset kuwa kweli. Maanake terminate itaishia hapo. So kwenye continue inachokifanya inatumika kuskip sehemu tu ya hiyo nani, hiyo sehemu. Kwa mfano imefika kwenye ile tatu, kwa mfano imefika kwenye tatu hapa tuliposema imefika kwenye tatu, then ukisema continue manake hii tatu hautaiona, then itaendelea na hizo statement zingine. So tutaandika hapa mfano mwingine continue, tutasema labda hapa tunaweza tukapokea labda string kutoka kwa user, tukasema sawa sawa na inputs, tuka input and tukamwambia user enter, mwambia enter any string. Yes, tukamwambia enter any string, tuka space and tukaipokea string, and tukasema for I in range sawa labda i, labda tukisema string. Yes, tukisema hivi, then tunaweza tukasema i, oh sorry, hapo naweka in. Yes, hapa tunasema labda if i, yes, i imekuwa labda sawa sawa labda mimi nataka kutest Python. Unajua Python inakuwa hivi, spelling zake Python inakuwa hivi. Sasa mimi nataka kuskip hapa katika ili neno ni skip chochote, naweza kuskip labda T, naweza kuskip labda H. So nikasema labda ukitaka kuchukua character unaweka na single quote na unaweka H, then kama imefika kwenye hivyo naweza nikasema continue, continue. Yes, nasema continue, then na print, nasema print na print nini, na print labda i comma labda end equal to kitu kama hichi. So hapa ninachokifanya ni kuskip h kwenye word la Python. So mimi nakuja na run, then nikirun, yes, nakuja naandika hapa Python, Python, then tunaona h imekuwa skip. So if statement nani, continue keywords ambazo ni reserved keywords zinatumika, continue inatumika kuskip part ya hiyo hizo loop yako, then ina continue na remaining line of codes, maana ina skip code inside the loop, then baada ya kuiskip inaendelea kuprinti zilizobakia. So kwa lugha nyepesi, mpaka hapa tumejifunza namna ya kutumia control structure kwenye Python programming language. So cha msingi na cha kuzingatia, unahitaji kumaster hizi part za control statements ili uweze kuwa master wa programming language yoyote. Lazima uweze kuelewa namna ya kufanya decision kulingana na condition fulani. So usisahau, kama hizi video zinakusaidia, hapo chini ya video yako kuna alama ya subscribe, ibonyeze, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu pale tunapozi